Nafurahi kuwa nawe leo, nataka uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili.
Wawili. What a sound, cousin.
Nafurahi kuwa nawe uelewe kwamba mapenzi ni ya wawili, ya wawili.
Wote. Maunda Zorro. Give me a five.
Kaze.
Now you are so blessed. Two, three kids.
Kabisa.
The first one ni huyu hapa firstborn, Rishad.
Njoo.
Come, come. What a kid.
Bado naweza kumbeba jamani. Anaona aibu.
Rishad.
Huyu ndo firstborn.
Sema firstborn. Sema cousin.
Cousin.
Give me a five. Rishad, take me back those days nilipokuwa mdogo nilikuwa na nywele kama yake. He take me back those days.
Eti. Uko na nywele kama hii?
Rishad, wakati mdogo when I was young, when I was kid, a baby, nilikuwa HD kama wewe, eh?
Yes.
Alafu nilikuwa na nywele nzuri kama zako.
Mwambie thank you.
Masuala ya familia saizi, kwanza likizo lojipa ya muziki, Rishad sogea hivi. Likizo lojipa ya muziki na kulea familia, so far umejifunza nini kama mama?
Well, kuwa na familia sio kitu kidogo. Huwa umeamua. Sababu hawa jamaa wana demand time kubwa kuliko, yani muda mwingi unakuwa sio wewe. Wewe ni mama, unakuwa hakimu, unakuwa daktari, unakuwa mwalimu. Sijui job gani mama hauna. Unakuwa dobi. All of that.
Maunda,
Kwa hiyo ukiamua kuwa na familia inabidi uwe umeamua kwamba sasa I settle down na kuwa na familia.
what a family.
Halafu baada ya muda unaweza kufanya vitu vingine. Sasa hizi nilikuwa mama kwa hawa jamaa.
Mama Rishad, mama watatu.
Yes.
Imekuwaje na watoto watatu? Huyu ndo first born, nimemwona second born anaitwa nani yule Rishad?
That.
Zach.
Zach, the last born anaitwa nani?
Angela.
Angelo. True story. Watoto watatu lakini Maunda Zorro unaonekana kama plate number D hivi. Ila sio zile kilomita, yani bado uko una slay kama hujatembea kilomita nyingi.
Hayo hayo. Wewe acha zinasoma za kwake. Hawa watatu.
Eh.
Basi kujipenda nahisi kuwa mama pia haimaanishi eti you let go of yourself kabisa moja kwa moja. No. Inabidi usave time kidogo kwa ajili yako na time nyingine kwa ajili yao majamaa. La sivyo ya utaharibika. Lakini ukiwa bado unajitunza.
Kwa sababu Maunda kuna maslay queen na wajua bado hajapeleka albamu sokoni, hawana watoto kabisa. Ila ukiona ni kama plate number B, wengine mpaka A. Siwatag, siwatag.
Zisomeki. Basi.
Ila wewe, yani kikuona hivi, yani kabisa slay queen fulani hivi ambaye ndio kwanza yuko chuo.
Nikitoka tena basi nitasema mimi sina watoto eti. Nitasema mimi bado binti. Hawa jamaa wote nawadelete.
Nimependa sana wewe na Aika wana Vikenzo. Yani imagine yule ana gold pia na Jamaican, lakini she still looks like plate number D.
Ya Jamaica. Yeah. Ni kujipenda. Unajua kuna mwingine anahisi sio ukishakuwa na mtoto basi yani maisha yamefika mwisho. No. Unakuwa na mtoto haimaanishi wewe uache kujipenda, haimaanishi wewe hata sielewi sijui mentality ya watu wengine inakuwaje. Mimi napenda watoto. Na bado napenda kupendeza.
Wow, what a family.
Thank you.
Maunda Zorro wa surprise size, wewe si Mnyamwezi fulani pia mjanja. Bita big cha hapa B cha B the big cha freestyle B cha big the big cha B cha big the big cha.
Oh, Miss. Utaniua si wewe.
Rishad, when you grow up, what do you want to be?
I want to be a musician.
You don't want to be a musician. You want to be a doctor. You said you want to be a pilot.
No.
You said you want to be a doctor. Now you want to be a musician. Huh? And at this age, they doesn't know what they want to be.
Rishad, really?
Kabisa.
So Rishad, tell me, how old are you now?
I'm 9.
You are 9. And you look smart, very smart, brilliant.
Big boy. Big boy.
Kuliko Morapo alivyokuwa na miaka 30. Rishad, imagine you are 9 na una make sense kuliko mastaa wengi walivyokuwa na miaka 20.
Oh, don't be
Jamani, kweli ushwani most wanted. Can you sing a song for Big Chawa? Any song? Cousin, This is Maunda Zorro.
And that is Rishad Zorro.
Rishad Zorro ambaye ni mjukuu wa mzee Ali Zahir Zorro, the grandpa legend himself, pia ni uncle wa Banana Zorro. Take us tutoke goosebump, sing for us.
I'll always look back, 'cause I walk away.
Back. Way.
This memory will last for eternity.
Lost.